Karibu tena mtazamaji. Huenda ni watu wengi zaidiwaliolaghaiwa fedha zao kwa jina la Naibu Rais William Ruto. Haya yamedhihirika siku moja tu baada ya watu kujitokeza katika kaunti ya Isiolo kuelezea walivyoporwa kwa kuhadaiwa kuwa wangefanya kikao na Ruto nyumbani kwake Karen. Watu zaidi sasa wamejitokeza katika kaunti ya Nyeri wakielezea taarifa sawa na hiyo. Ibrahim Karanja anaarifu.
Lakini kuruka mwaka ni kesho, sio leo.
Katika kituo cha polisi cha Nyeri Central, kamanda wa polisi ADL Nyange alikutana na wageni wasio wa kawaida. Kwa kawaida wanaokuja hapa huwa ni walalamishi kadhaa, lakini ni nadra sana kupata ripoti za ulaghai wa kisiasa. Ila mwaka wa 2019 unakamilika kwa machungu kwa watu hawa. Wameporwa hela zao.
Kwa muda wa kama wiki 3, na tuliambiwa kuna zile qualifications ndiye uweze kuingia kule Karen, lazima uwe na national ID. The second thing, lazima uwe na t-shirt na kofia. So kofia na t-shirt zilikuwa ni zile labeled. So ikasemekana kila mtu atoe 1000 ndiye twende tukiwa uniform.
Tulikuwa tunatoa 1000.
Na mlikuwa mnaenda kufanya nini kwa Ruto?
Tulikuwa tumeenda ati tunaitwa sikukuu huko.
Alafu mnapewa nini huko kwa Ruto? Ilikuwa mpewe nini kwa Ruto?
Wapi wapi wapi?
Karen.
Inakisiwa kuwa watu wasiopungua 300, miongoni mwao wakiwa ni waendesha bodaboda, wajane na watu wanaoishi na ulemavu, waliahidiwa ziara ya kuelekea Karen kufanya kikao na naibu wa rais Daktari William Ruto na baadaye kupewa kima cha shilingi 10,000 kila mmoja kama nauli. Lakini kwa kuwa kila anayetarajia mavuno lazima ashiriki katika upanzi, walihitajika kutoa hela kila mmoja wao, iwe nauli na zingine zitumike katika kutayarisha mashati yenye maandishi ya kisiasa.
Sasa wewe ulikuwa set kwenda huko?
Mimi nilikuwa set. Already hata nilikuwa nimeambia bibi naenda kwa Ruto ndani. So nyama tutakula.
Sasa hujamwambia safari haijaisha?
Hata sijamwambia safari imeisha. Sasa napiga mapicha huko na namwambia niko State House mimi.
Nilikuwa ninajua tu hiyo ni upepo, hakuna kitu kama hiyo. So wakati walisema itaahirishwa mpaka tarehe 7.
Kitumbua cha watu hawa kiliingia mchanga asubuhi walipokusanyika walipoahidiwa, wakisubiri mabasi ya wachukue kwa safari yao. Ni hapa ndipo waligundua kuwa walichezewa shere. Hapakuwa na basi la kuwasafirisha wala hawakuwaona waliopokea hela zao, bali kunao waliowaletea mavazi na kuwaahidi kuwa safari hiyo ingefanyika siku nyingine.
So tukasema hapana, kama hatuendi tunapewa t-shirt za nini? Si afadhali urudishie elfu yako, ukirudishia elfu yako iwe sawa mpaka siku yenye utaambiwa hiyo date 7, tukifika kwenda si wewe utaenda ubuy t-shirt.
Watu brand t-shirts na kofia ili tuingie tukiwa kikundi iko, yani watu wamebradiwa na hizo kofia ya yellow na shati ya yellow. Nielewe.
Muingie wapi?
Kwa Ruto.
Washukiwa wanne walikamatwa na wanahojiwa na polisi, huku waliotapeliwa wakiapa kukita kambi katika kituo hiki cha polisi hadi watakapokamatwa wote waliohusika. Ibrahim Karanja, KTN News.